Labda pengine udhibiti wa moto sasa ukoje?
Udhibiti wa moto kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, priority yetu kubwa ni kudhibiti moto kabla haujatokea.
Ni mtu gani ambaye sasa nitakuwa kuwa na hivi vifaa?
Vifaa vya kuzima moto sehemu yote, iwe ya biashara, iwe mashuleni, iwe nyumbani, ni muhimu kuwa nacho.
Kwa upande wa jeshi la zimamoto, mfumo huu wa anwani za makazi una faida gani kwenu?
Ni njia mojawapo ya kuturahisishia kupata taarifa kwa usahihi na kufika eneo la tukio.
Naam, hujambo na habari za wakati huu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Wasafi Media kutoka pande zote za Tanzania, lakini pia wale wa 101.5 Iringa mnatupata vizuri kabisa, na leo tuko na mkaguzi Jacqueline Mtei, afisa wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilaya ya Mufindi. Kubwa zaidi ni kuhusiana na masuala ya majanga ya moto. Jacqueline Kamanda, habari za asubuhi kwanza.
Salama kabisa.
Hebu tuanze kwanza na ili swala la kazi za jeshi la zimamoto. Bila shaka wananchi wengi hawajui zaidi kuhusiana na kazi kubwa inayofanywa na jeshi la zimamoto. Jeshi la zimamoto linafanya kazi gani hasa?
Kazi za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni nyingi sana, zaidi ya watu wanavyofikiria. Watu wengi wanafikiri kazi ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tu ni kuzima moto. Hapana. Kazi ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kuzima moto ni sehemu mojawapo ya majukumu yetu ya kila siku. Pia kufanya maokozi katika dharura zote, iwe ni majanga ya ajali barabarani, mtu kuanguka kwenye kisima, majanga ya mtu labda kavamiwa na nyuki, yaani majanga yote ambayo yanahitaji hali ya uokozi wa dharura, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunahusika. Pia kazi yetu nyingine pia ni kufanya ukaguzi wa kinga na tahadhari za moto katika sehemu mbalimbali, ikiwemo sehemu za biashara, sehemu za mikusanyiko ya watu, mashuleni. Kwa hiyo tunapita kukagua kuona usalama wa lile jengo pamoja na wale watu wanaoishi kule ndani. Endapo kukitokea dharura yoyote ya majanga yoyote, iwe ni moto, iwe ni tetemeko la ardhi au majanga yote ambayo yanahitaji watu kuokolewa, tujue tunafikaje, tujue labda hilo jengo linahifadhi nini. Inawezekana bidhaa nyingine ni za mlipuko, mfano kama ni sehemu za biashara. Kwa hiyo tunakagua tujue kwamba lile jengo lina nini ndani na linahudumia watu wangapi kwa siku wanaweza wakawa kwenye lile jengo. Na kukitokea dharura tunamuelekeza yule mtu kwamba watu wakutane sehemu ya makutano ya dharura inaitwa assembly point, wapi ukaguzi ufanyikeje. Kwa hiyo tunapita kila siku na hili ni zoezi la kila siku linafanyika, tunapita tunakagua. Sambamba na hilo, kazi nyingine ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni kukusanya maduhuli ya serikali, ambapo inaendana sambamba na huo ukaguzi.
Maduhuli.
Unavyo, yes.
Ndio kizungumzia maduhuli ni nini?
Maduhuli ni tozo ya zimamoto ambayo mtu anapokaguliwa kuna tozo ile ya ukaguzi anapewa na ya hati ya fire certificate, tunaita hati ya usalama dhidi ya moto.
Tozo. Okay.
Kwa hiyo anapewa, na hiyo huwa inafanywa kila mwaka.
Okay.
Kwa hiyo akikaguliwa anapewa yale maelekezo na ushauri wa maboresho. Akikidhi ule muda anaopewa wa kufanya maboresho, huku cheti chake kinakuwa kinatengenezwa. Kwa hiyo ndani ya baada ya mwezi cheti kile kikitoka, naye anakuwa tayari ameshafanya yale maboresho, anapewa kile cheti.
Okay, sawa.
Kwa hiyo inafanyika kila mwaka. Mbali na hiyo, pia tuna Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, majukumu yetu mengine pia ni kukagua na kupitisha ramani. Ujenzi wote unaoendelea ndani ya wilaya husika au mkoa husika, ni vizuri zile ramani pia zinakuja Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Nashukuru kwa hapa Mafinga huwa zinakuja, wakienda kule ardhi kwa mkurugenzi wanaambiwa pia wazilete kwetu. Kwa hiyo wanaleta kwetu, tunakagua, tunampa ushauri. Kwenye majengo huwa yanatofautiana. Kuna majengo ya biashara na kuna majengo ya makazi. Mfano majengo ya makazi huwa tunamshauri mtu lazima kama ni nyumba ya kuishi lazima iwe na mlango wa dharura. Ile milango yake tunakagua inafungukia wapi, ndani, nje. Tunashauri zaidi ifungukie nje, sababu tokea dharura mtu anavotoka mbio kutoka nje kujiokoa hawezi tena kurudi nyuma kuanza kufungua mlango. Huwa mara nyingi wanalazimisha kupush ili atoke nje. Kwa hiyo tunaangalia ile milango inafungukia wapi, tunaangalia madirisha, pia tunaangalia kwenye mageti. Wengi kwenye mageti wanajenga urembo juu ya geti lile la kuingia ndani. Unakuta amezungusha ukuta nyumba yake, afu juu ameweka ule urembo. Kwa hiyo tunaangalia na ule urembo una ukubwa kiasi gani, ili isije ikatokea dharura tukashindwa hata gari yetu ya zimamoto kuingia pale kwa sababu ya urembo ule aliojenga. Kwa hiyo tunamshauri kwenye nyumba za makazi sambamba na nyumba za biashara, tunaangalia ni nini kinachokusudiwa kujengwa. Je, ni ukumbi, ni kiwanda, ni duka? Tunavyoangalia pia tunamshauri kama ni ukumbi una expect kuwa na watu wangapi. Na kwa hiyo tunaangalia lazima kuwe na milango ya dharura mingapi. Kwa hiyo kwenye upitishaji wa ramani ni mambo mengi ambayo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pia linaangalia na linamshauri yule mtu Anapojenga aweke. Na kuna vifaa ambavyo vinakuwa vinajumuishwa kwenye ujenzi. Mtu anapojenga aviweke. Mfano hose reel, lazima atengeneze mfumo wa hose reel kama ni jengo kubwa la biashara. Kwa sababu anavyojenga sije baadaye tukaja kumkagua tukamwambia mbona huu mfumo haupo. Ndio maana tunasisitiza ramani zije mapema. Ile mifumo ya vizimia moto ambavyo vinatakiwa viingizwe moja kwa moja kipindi cha ujenzi, anashauriwa moja kwa moja.
Okay.
Na vile ambavyo vinaingizwa baada ya ujenzi kukamilika pia anashauriwa moja kwa moja. Mbali na hilo pia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limejikita kwenye kutoa elimu ya kinga na tahadhari ya moto, ambayo hii inatolewa kwenye sehemu mbalimbali, ziwe za biashara, mashuleni. Tunatoa elimu ili kuzuia majanga ya moto. Sababu tumeona sasa hivi majanga ya moto yanatokea kwenye mashule, kwenye masoko, sasa hivi tena yameanza kutokea. Kwa hiyo Jeshi la Zimamoto sio Mafinga tu, nchi nzima tunajikita kwenye kutoa elimu ili kuzuia majanga ya moto yasitokee. Mtu anavyopewa elimu anajua kwenye eneo lake ya la kazi ana aina gani ya vitu vyake anavyozalisha, hivi vitu vitaingia kwenye mioto daraja gani endapo ikitokea hiyo itilafu ya moto, na kizimia moto kipi sahihi ambacho kitamsaidia kuzima kwa ufanisi na kwa muda mfupi.
Kufanya nini? Yes.
Kwa ile elimu unavyompa na vitu gani afanye ili kuepuka hivyo vyanzo vya moto visiwepo. Kwa hiyo anapewa, ambapo hii nayo inakuwa ni rutini ya kila siku. Tunapopita tunamkagua, tunakubaliana naye. Kama ni sehemu ya ina mkusanyiko wa watu, basi wale watu kama ni wa kiwanda, wale wafanyakazi wake wapate elimu wote. Kama ni mashuleni, wanafunzi wapate elimu. Kama ni kwenye maduka, mtu mmoja mmoja naye anapata elimu ya papo kwa papo. Kwa hiyo hili ni zoezi la kila siku.
Okay. La kila siku
Kwa ufupi, hayo ni majukumu yetu, japokuwa yako mengi, lakini hayo ni majukumu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
yako mengi. Sawa, labda pengine vyanzo vya moto ni vipi?
Asante ndugu mtangazaji. Vyanzo vya moto vimegawanyika katika makundi tofauti tofauti, na hivi vyanzo vya moto vinategemea na eneo husika. Ndio moja kwa moja kwenye chanzo cha kwanza ambacho mara nyingi ndio kinatokea, uzembe. Mara nyingi Watanzania tumezoea kuishi ile kawaida bila kuchukua tahadhari. Kwa namna moja au nyingine unajikuta ile mazoea yanapelekea mpaka tukio la moto lina nani.
Yanapitiliza.
Mfano nikizungumzia kwenye uzembe, sehemu za biashara nyingi unakuta mtu akishafika, mfano asubuhi amewasha switch zile taa nini, asubuhi mpaka jioni, umeme unakatika, unarudi, hakumbuki kuzima zile switch. Mfano kwenye maduka haya, labda mtu ana duka lenye analouza TV kule, obvious kuna muda anataka zile TV zake zote aziwashe.
TV yeah.
Sasa unakuta labda ana ndani ya ile duka lake labda amepewa tu switch mbili au moja, lakini ndani ana TV kama 20 anataka aziwashe. Kwa anachokifanya, ile switch ya kwanza anaweka ile extension cable.
Moja.
Na unajua vifaa vya umeme hivi vinakuwa na uwezo wake wa umeme. Huwa vimeandikwa kabisa labda hii ina uwezo wa kupitisha umeme kuanzia hapa mpaka hapa. Lakini unakuta anabebesha switch moja, anaweka extension ya kwanza, ana ile extension labda ina matundu 6. Ile la sita la mwisho anaongeza extension ya pili.
Ya pili.
Alafu ile tena lingine la matundu 6 anaongeza extension tatu. Sasa unakuta ana force hii ya kwanza, yani supply kwenye nani nyingi sana, kwenye mifumo mingi ambayo yanalazimisha.
Okay. Okay.
Sasa na kwenye uzembe mwingine unaweza kukuta labda kama sasa hivi msimu wa mvua, umeme unakatika unarudi, mtu unakuta labda ameweka switch kwenye switch, ameweka charger. Amechaji simu yake, ametoa, ameacha ile charge pale on, umeme unakatika unarudi. Yaani mtu hana habari kwa sababu ameshazoea ndivyo sivyo hivyo hivyo. Mifumo ya umeme unakuta jengo lina miaka zaidi ya 5, 10, hajawahi kuita mtaalamu kumkagulia ile mifumo yake ya umeme. Je, bado iko vizuri? Inawezekana kuna mahali nyaya imeshachubuka, yeye hajui. Inawezekana switch unakuta unapita kwenye ukaguzi unakuta sehemu switch imelegea, lakini hawana taarifa. Au mwingine anaona solution ni kufunga solo tape. Badala ya kuita mtaalamu kurekebisha, anaona anafunga solo tape. Kule kwetu tunaona kama ni uzembe. Au mfano kwenye masoko wale wanaofungasha vifungashio, mfano labda karanga au spice mbalimbali hizi anafungia kwenye vile vimfuko.
Yes.
Unakuta wengine sokoni wana pasi zile za mkaa au majiko ya mkaa au mishumaa. Anafanya hivyo, baadaye akimaliza labda anaenda kumuuzia mteja, anachukua lile jiko anaweka uvunguni mwa meza. Sasa tunaweza tukaishi kimazoea hivyo, lakini pale pana uzembe fulani kwa namna moja au nyingine ambao unapelekea mioto. Chanzo kingine inaweza ikawa ni hujuma au makusudi. Watu wanawasha moto makusudi. Hii inaweza ikawa inasababishwa na migogoro, inaweza ikawa inasababishwa na wivu, inaweza kusababishwa na basi tu mtu anataka kutengeneza attention labda kwa serikali whatever. Lakini hii yote inapelekea kwa namna moja au nyingine mioto, aidha kwenye masoko au kwenye viwanda. Na hii mioto ya hujuma mara nyingi tukifanya uchunguzi unakuta yani kuna uhusiano kati ya chanzo, kwa sababu mtu akishawasha Anachokumbuka yeye ni kukimbia ili asionekane. Kwa hiyo unakuta kuna vielelezo vingine anavisahau eneo la tukio. Ukija unavikuta, unaona kabisa kuna mazingira ya moto ule ulikoanzia, unagundua kabisa huu moto umeanzishwa kwa makusudi.
Kusudi
Ya chanzo kingine cha moto ni kutokana na ujinga. Japokuwa sasa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunapambana kuondoa huu ujinga.
kuondoa ujinga kwa mwananchi mmoja mmoja.
Mtu asiseme nilikuwa sijui, yes, nilikuwa sijui kama nikifanya hivi itanisababishia moto.
Yes.
Ndio maana tunapita kutoa elimu.
Okay. Hivyo ni baadhi ya vyanzo vya moto.
Ni baadhi ya vyanzo, yes.
Labda pengine udhibiti wa moto sasa ukoje?
Udhibiti wa moto kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, priority yetu kubwa ni kudhibiti moto kabla haujatokea. Kwa sababu moto unapotokea unaleta madhara, yanaweza kawa madogo au makubwa, lakini tayari ni madhara. Na sisi kwenye dhana za kudhibiti mioto ziko za aina mbili. Kuna hiyo ya kwanza kabla moto haujatokea, na ya pili endapo moto utatokea usilete madhara zaidi. Kabla moto haujatokea ni mantiki ya kwanza, ambapo sasa ndo kama hivi tunafanya ukaguzi, tunatoa elimu, tunamshauri awe na vifaa gani. Tunamshauri kuendana na kazi yake anayofanya, afanye ABC ili kuepuka vyanzo vya moto. Hilo tunalifanya kila siku katika shughuli zetu ili kuzuia moto usitokee, na ni sehemu mojawapo ya kudhibiti. Mantiki ya pili ni endapo moto sasa umetokea, afanye nini kuzuia madhara zaidi? Ndio tunamuelimisha kuendana shughuli yako hii. Mfano labda mtu ni anafanya biashara ya stationery. Kwenye stationery tunaambia kuendana shughuli yako, endapo kukitokea itilafu ya umeme labda kwenye switch, ndani kule kuna mashine labda kompyuta. Hiyo nimekutolea mfano wa mtu anayefanya biashara stationery, kuna kompyuta, kuna printer, kuna karatasi nyingi ambazo ni kadi nini whatever, mafaili yako pale.
Karatasi nini?
Kwa tunamshauri ukitokea itilafu ya moto lazima uwe na kifaa ambacho kikifaa ukipuliza au ukizimia pale kinakuzimia moto na hakileti madhara zaidi. Ndio mfano kama wa stationery, kifaa tunaweza tukamshauri namba moja ni dry powder au carbon dioxide gas. Endapo moto utatokea na akaugundua kwa hatua ya awali, akizimia kwa kutumia hivyo vifaa aina mbili, kimoja wapo akiwa nacho, na maana hata haribu bidhaa zake, kwa sababu tunaangalia nature ya ile biashara yake. Kwa hiyo mantiki ya pili ni kuzuia pale moto unapotokea usilete madhara zaidi, kwa kuwa na kizimia moto kilicho sahihi ambacho kitakusaidia kufanya kazi kwa ufanisi.
Okay. Okay. Mtazamaji anataka kujua sasa vifaa vya kuzimia moto ni kuna aina ni vipi hivyo? Mtu anataka kuzima moto, moto umetokea, ni vifaa vipi ambavyo anatakiwa kutumia wakati wa kuzima moto?
Asante sana. Vifaa vya kuzimia moto viko vya aina tofauti tofauti. Kuna vifaa vinavyobebeka na kuna vifaa ambavyo vinakuwa vimefungiwa au moja kwa moja kwenye jengo. Ndio maana nikasema huwa tunakagua jengo. Mfano kwenye kiwanda, kuna viwanda vingine mnamshauri awe na vifaa vinavyobebeka na vile vinavyofungwa moja kwa moja. Vinavyofungwa moja kwa moja kuna vile ambavyo vinang'amua moto ukiwa kwenye hatua ya awali kabisa, ambapo kuna hizi smoke detector ambazo zinatambua moshi kabla hata mimi na wewe hatujaufahamu. Kwa hiyo vile vinang'amua moto, na kuna nyingine sprinkler ambazo zikigundua kuna moto zinatoa zenyewe maji zinazima. Kwa hiyo tunaangalia nature ya biashara, ndio tunamshauri hawe na aina ya vifaa hivi, viko vingi. Pia kuna vile vinavyobebeka ambavyo ndio hivi vinaitwa fire extinguisher, portable fire extinguisher. Hivyo navyo viko kwenye aina tofauti tofauti kuendana na aina ya biashara au aina ya vitu ambavyo yule mtu anamiliki, au kama ni kiwanda kinazalisha, tunamshauri. Kwa hiyo kwenye jengo tunaweza tukakushauri aina mbili, uwe labda na hizo smoke detector, at the same time pia uwe na dry powder.
Okay.
Hiyo inategemea, hiyo ni mfano nimekupa, inategemea na aina. Na lengo la kushauri hivi ili iweje? Moto mara nyingi wengi tunauona ukiwa tayari umeshaunguza, ndio tunaweza tukawa tunasikia harufu, mbona kama kuna kitu kinaungua, au ukaona moshi, au ukaona ule mwale kabisa wa moto ya. Sasa ukifikia stage ile, ina maana tayari moto umeshaanza kuleta madhara. Tunamshauri mtu kuendana na aina ya kazi yako unayofanya, funga ving'amua moto vya mapema ambavyo vitaanza kuundua ule moshi unavyoanza kidogo tu, chenye kinaanza kupiga alamu. Nimekupa mfano wa smoke detector, inaanza kupiga alamu, kwa hiyo unajua kuna moto sehemu fulani. Na uzuri ile hizi smoke detector hizi zinakuwa na paneli yake kabisa, inaonesha smoke detector namba fulani, na unajua namba fulani imeifunga labda store au chumba fulani, kwa hiyo unajua moja kwa moja jengo fulani lina tatizo.
Okay. Labda sasa tuangalie hapo hapo kwenye swala zima la vifaa vya kuzimia moto. Ni mtu gani ambaye sasa anatakiwa kuwa na hivyo vifaa? Je, ni watu wa madukani, ni watu wa kwenye viwanda, raia nyumbani, labda hii ikoje?
Asante. Vifaa vya kuzima moto sehemu yote, iwe ya biashara, iwe mashuleni, iwe nyumbani, ni muhimu kuwa nacho.
Na hivi vinatofautiana kuendana na aina ya biashara kama nilivyosema hapo awali. Kama ni nyumbani, tunakushauri nyumbani kwako ukiwa na fire extinguisher ya CO2 ni vizuri zaidi. Ukiwa na fire extinguisher au ya dry powder au fire blanket. Kwa nini tunashauri hivi kwa watu wa majumbani? Mfano unapika nyumbani, kwa bahati mbaya umesahau mafuta yakashika moto jikoni. Ukisema umwagie maji kwenye mafuta, yale maji yana uzito, mafuta ni mepesi. Tena akipata moto ndio yanakuwa mepesi zaidi. Utakachosababisha pale ni mlipuko na kusambaza yale mafuta yenye moto. Tunakushauri either uwe na mtungi huu wa fire extinguisher wa carbon dioxide gas. Yule ukipuliza jikoni, ukimaliza hauchafui chakula chako wala haumwagi chakula chako, unaendelea kupika. Au ukiwa na fire blanket ukafunika, au ukiwa na mfuniko ukafunika, ile inasaidia. Na kwenye sehemu za biashara inategemea pia na aina ya biashara. Mashuleni tunawashauri wawe na maji ya kutosha, wawe na hizi fire extinguisher za dry powder. Pia kwenye mabweni tunashauri wafunge hizo smoke detector. Sababu mabweni nayo yamekuwa na changamoto ya kuungua. Tunakuja kushtukia bweni limeshashika moto lote. Lakini tukiwa na huo mfumo utatusaidia, alamu italia mapema, tutangamua mapema kwamba sehemu fulani kuna tatizo la moto, tutajua. Kwenye masoko tunashauri, kwenye maduka tunavyopita, wewe kwendana na aina yako ya biashara uwe labda na dry powder moja. Wewe kwendana na aina yako ya biashara uwe na carbon dioxide. Lakini kwa ujumla pia ndani ya lile soko lazima kuwe na maji ya kutosha.
Serikali imeleta sasa mfumo wa anwani za makazi. Labda pengine kwa upande wa jeshi la zimamoto, mfumo huu wa anwani za makazi una faida gani kwenu?
Asante sana. Mfumo wa anwani wa makazi utatusaidia na kuturahisishia pindi tunapopewa taarifa. Unajua tunapopewa taarifa, mtu anapopiga simu anaeleza Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hapa kuna tukio la moto nyumba fulani fulani fulani. Sasa wengine kutokana na changamoto sasa hivi hatuna bado hizo anwani za makazi. Kwa mtu anakueleza labda mtaa fulani labda Kinyanambo B, Kinyanambo B sehemu fulani, karibu labda na msikiti. Yaani tulikuwa tunatumia vile vitu ambavyo vyenye vinavyojulikana kwa urahisi, labda karibu na msikiti, karibu na soko, karibu na shule ya msingi. Lakini inapokuja swala la anwani za makazi, itaturahisishia sisi pia kujua exactly, yani ile sehemu kabisa husika ya tukio, labda nyumba namba fulani fulani fulani, unajua kabisa hii nyumba fulani fulani ni iko mtaa fulani sehemu fulani. Kwa hiyo kwetu sisi ni njia mojawapo ya kuturahisishia kupata taarifa kwa usahihi na kufika eneo la tukio kwa haraka zaidi.
Kwa haraka zaidi na uokoaji pia,
Kuliko ni kipindi kile mnafika njiani mnakwama, unamtafuta tena labda kwenye simu, tuko tumefika labda hapa, tupe direction.
saa nyingine simu isipatikane. Okay.
Lakini anwani ya makazi kwetu itakuwa ni njia bora zaidi ya kusaidia kumfikia mlengo. Na hata tunapopita kufanya ukaguzi, na sisi tutakuwa tunatunza kumbukumbu.
Yes.
Sehemu kiwanja fulani au duka fulani liko mtaa huu, namba yake ya makazi hii na iko, na sisi pia kwetu itakuwa ni njia rahisi ya kufikisha huduma kwa haraka zaidi.
Mtaa huu namba yake ni hii hapa. Okay. Sawa, kwa kumalizia, labda pengine utayari wenu wa jeshi la zimamoto katika kuhakikisha sasa unatoa huduma kwa ufasaha zaidi kwa wananchi ukoje?
Asante sana. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuko tayari masaa 24. Na kazi yetu sisi ni kutoa huduma kwa jamii. Na sisi hili Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni jeshi rafiki, kwa sababu sisi tunaenda pale mtu alipopata tatizo kwa lengo la kumsaidia. Ndio maana tunasema kuokoa maisha na mali. Kwa hiyo sisi tuko tayari muda wote tunapopata simu. Ndio maana pia nawashauri namba yetu ya dharura ni 114. Kila mwananchi ajue 114 ni namba ya dharura Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Unapokuwa na dharura ya majanga, iwe la moto liwe la maokozi, hata kama unataka ushauri, tutakuja kwako, tutapokea, tutakusaidia, na sisi tunatusaidia zaidi unapotupigia inatuweka karibu na wewe.
Shukrani sana. Takia pia majukumu mema tena.
Asante sana. Asante, karibu.
Asante. Huyu ni mkaguzi Jacqueline Mtei, afisa wa jeshi la zimamoto katika wilaya hii ya Mufindi. Tumeweza kuzungumza mengi sana kuhusiana na elimu ya masuala mazima ya majanga ya moto. Nami tu niseme mpaka kufikia hapa sina la ziada. Jina langu ni Shalom Robati na hii ni Wasafi Media.